Rais wa CWT
Ni zamu ya Rais wa CWT
Mama Lea Ulaya aweze kutoa salamu.
Mama Lea Ulaya.
Karibu sana, tumshangilie sana rais wetu tafadhali.
Sasa ni salamu za Rais wa CWT.
Rais wa CWT, Chama cha Walimu Tanzania.
Tumsikilize kiongozi mkuu wa chama hiki.
Mshikamano! Bado sijasikia. Solidarity! Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwalimu mwenzetu. Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwalimu mwenzetu. Mheshimiwa Job Ndugai, mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwakilishi wa Katibu Mkuu wa CCM, Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, mwalimu mwenzetu. Mheshimiwa George Mkuchika, mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma. Mheshimiwa Dr. Joyce Ndalichako, mbunge, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa kawaida ni mwalimu. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Kazi TAMISEMI, na Mheshimiwa Kamishna Msaidizi wa Kazi, Comrade Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, waheshimiwa viongozi wote wa vyombo vya usalama wakiongozwa na Brigedia Jenerali John Mbungo, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali na vyama vya siasa, waheshimiwa viongozi wote wa dini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma na wakuu wa mikoa yote walioshiriki hapa, Comrade Katibu Mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Kamishna wa Kazi, Msajili wa Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, Katibu Mtendaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu, makomredi viongozi wa vyama vya wafanyakazi wote mliohudhuria hapa, makomredi wajumbe wote wa mkutano mkuu, walimu wenzangu na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, natumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna pekee kabisa kwa kutujalia afya njema sisi sote, pamoja na kwamba tumetoka katika janga kubwa la korona, lakini Mungu ametupa uhai na kuendelea kuwa kama hivi tulivyo. Lakini ninatumia nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wetu kipenzi, kwa kutenga muda wako na kukubali kushiriki nasi sisi walimu wa Tanzania. Hii inaonyesha wazi kwamba unatupenda sana sisi walimu wenzako. Ninashukuru pia kwa niaba ya walimu wenzangu wote wa Tanzania kwa jinsi ambavyo umeendelea kuenzi tasnia hii ya walimu na hatimaye kama ambavyo risala yetu imeonyesha, umeweza kuhakikisha kwamba yale mahitaji yote muhimu ambayo sisi walimu wenzako wa Tanzania tunayapata, hatuyapati kidogo, tunayapata kweli kweli na kwa wakati. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wetu kipenzi, kwa niaba ya walimu wenzangu ninakuhakikishia kwamba walimu tunakuthamini, walimu tunakupenda, lakini walimu wakati wote tunaahidi kuwa nyuma yako, kwa kuwa tunaona kile unachokifanya kinafaidisha walimu, lakini jamii nzima ya Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajua sitaweza kusema maneno zaidi ya kuendelea kusema asante, asante, asante kwa yale yote ambayo unafanya kwa ajili ya walimu, lakini pia kwa ajili ya jamii nzima ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya walimu wenzangu wote wa Tanzania, nitumie nafasi hii pia kukupongeza wewe binafsi, lakini pia serikali yako unayoiongoza kwa kazi kubwa unazozifanya. Kazi hizi huzifanyi kwa kubahatisha. Tunaelewa kwamba unatumia nguvu nyingi, lakini unatumia utashi, lakini pia una juhudi kubwa kuhakikisha kile ambacho umedhamiria kukifanya unakisimamia na hakika kinatendeka. Tunakupongeza sana. Pamoja na mambo yote tuliyotaja katika risala, tunaona jinsi ambavyo jamii ya Tanzania inaendelea kukuamini kwa kuwa kila Mtanzania sasa anashiriki kulipa kodi, jambo ambalo kwa wakati wa nyuma lilikuwa ni jambo ambalo halikuwezekana. Lakini chini ya usimamizi wako na imani ya wananchi, kwa kadri tunavyoona matunda ya kodi tunayoilipa yanaonekana wazi, basi tunaendelea kukupongeza sana na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia afya njema ili tuendelee kuona mambo mengi zaidi ambayo Watanzania tuliyahitaji kwa muda mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajua kwamba unayo mambo mengi sana ambayo binafsi tunaweza tukakupongeza, lakini zaidi ya yote una mambo muhimu sana ambayo tunajifunza kutoka kwako. Mambo hayo yamepelekea uhai na ustawi wa tasnia mbalimbali na sekta mbalimbali katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo afya, elimu na maeneo mengine mbalimbali hasa yanayozalisha. Nitumie nafasi hii pia kukupongeza kwa jinsi ambavyo umeinua sekta ya madini ambayo uzalishaji wake ni mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, kitu ambacho kule nyuma hatukuweza kukiona. Lakini kwa sasa tuna imani kubwa kwamba mambo yote yatakayoendelea yataendelea kwa dhati chini ya usimamizi wako na serikali yako. Sisi walimu wa Tanzania tunawapongeza sana viongozi wote waandamizi unaowasimamia na tunawapongeza kwa sababu kazi wanazozifanya tunazitambua na tunaziona waziwazi. Sisi walimu wa Tanzania tuna kila sababu ya kujivunia kuwa na viongozi wa chini unaowaongoza, kwa kuwa kila mahali tunapokwenda, kama tunahitaji msaada, kama tunahitaji ushauri, tuna enjoy. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukayazungumza juu ya uongozi wako, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu amekujalia kipaji cha pekee sana kuwa kiongozi ambaye una ujasiri na uthubutu wa kufanya jambo lolote ambalo kwa mtu mwingine analiona ni gumu na hawezi kulifanya. Lakini binafsi tunaona na tunashuhudia mambo makubwa unayoyafanya ambayo katika akili ya kawaida ya kibinadamu yamkini mtu mwingine atajiuliza mara mbili namna gani afanye. Lakini kwa sababu ya ujasiri na kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, umeweza kuyafanya hayo kwa uweledi mkubwa, lakini na kwa utashi wa kuhakikisha kwamba nchi yetu na jamii nzima ya Tanzania inaendelea kuishi kwa furaha na amani wakati wote. Naomba katika hili walimu wote tusimame tumshangilie rais wetu. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi walimu wenzako wa Tanzania tunakuahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa juhudi kubwa na kwa weledi mkubwa, kwa kuwa tuna imani na serikali yako. Wakati wote walimu wa Tanzania tutaendelea kuwa wazalendo na tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yale yote yanayotuhusu kama walimu tuendelee kuyasimamia na kuyafanyia kazi kwa kadri tunavyoweza. Nguvu zetu zote tutazihamishia katika utendaji wetu wa kazi, ili mradi kuunga mkono juhudi zako unazozifanya wakati wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mioyo yetu inatamani kusikia kutoka kwako kwa kuwa tunaamini hadhara hii inawakilisha walimu wote wa Tanzania, lakini inawakilisha jamii yote ya Watanzania, na mahali kama hapa kila Mtanzania, kila mwananchi anatamani na anahitaji kusema kwa moyo wake au kwa niaba ya kwake yeye mwenyewe. Tutasema sisi kwamba tunaendelea kukuhitaji na kuendelea kutamani kusikia kutoka kwako wewe ambaye ndio kiongozi wetu mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo maneno kadhaa ambayo tunaweza tukayasema sisi kama walimu. Kimsingi una upendo mkubwa sana na tasnia hii ya walimu. Kama risala yetu ilivyozungumza, kumezuka tatizo hili la ugonjwa wa corona. Walimu tuna takriban miezi miwili sasa na kidogo au miezi mitatu, lakini ulisema mishahara yetu isisitishwe. Tunakupongeza sana na tunashukuru. Hakika tunajivunia kwamba tunaye baba mlezi anayethamini na kutambua watoto wake. Katika nyumba ya kawaida, katika familia, familia inatazama kuangalia ni namna gani mzazi wake anamthamini. Sisi hatuhitaji kufundishwa wala hatuhitaji kuelekezwa na mtu yoyote. Tunaona na tunagusa kwa mikono yetu. Upendo wako tunauona na tunauthamini. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua sisi walimu wa Tanzania kwamba kundi hili ni kubwa sana. Kundi hili linahitaji utulivu, linahitaji uweledi mkubwa, na kundi hili kama halikutulia, maana yake hata kwenye jamii hakutakuwa na utulivu. Lakini tunashukuru utulivu huu si kwa bahati mbaya. Utulivu huu umetokana na imani ya walimu wote wa Tanzania na watumishi wote wa umma Tanzania na wasio wa umma, wale wa sekta za binafsi. Imani kubwa tunayoiona kwako. Na tukuahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, rais wetu mpendwa, tutaendeleza utulivu huu wakati wote na kuhakikisha kwamba kila mmoja kwa nafasi yake anafanya kazi yake kwa uweledi mkubwa na utulivu mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajua kwamba yapo mambo mengi ambayo yanatokea katika nchi yetu kwa nyakati tofauti tofauti, lakini jambo hili la ugonjwa wa korona limeonyesha dhahiri kwamba wewe ni kiongozi wa pekee duniani. Kama sio Afrika, kama sio Afrika Mashariki, lakini wewe ni kiongozi wa pekee duniani. Kwa kuwa umethubutu janga ambalo dunia nzima imetikiswa, dunia nzima ilikuwa imepoteza mwelekeo, dunia nzima imeingiwa na giza na hofu ya mauti, lakini wewe ulisimama imara na kuhakikisha kwamba yale yote yanayoendelea unasimama kama baba wa kutuongoza na kutuondosha hofu ambayo ilikuwa tayari imeshatanda miongoni mwetu. Tunakupongeza sana na tunakushukuru, na tunaendelea kuamini kwamba kwa mwenendo huu na kwa mwendo huu Watanzania wote tunaendelea kuwa salama, na sisi tunaahidi zile taratibu zote ambazo tumeelekezwa za kufuata ili kuendelea kuchapa kazi bila hofu ya ugonjwa, kujikinga na kujilinda wakati wote. Sisi kama walimu tunachukua nafasi ya kuendeleza kuwaelimisha wenzetu, kuwaelimisha wanafunzi wetu, lakini na jamii nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, una mambo mengi mazuri ambayo wewe yanakutambulisha wewe binafsi kuliko mtu mwingine yeyote ambaye tunaweza tukasema. Kwanza, wewe ni mwadilifu. Naomba tushangilie. Mambo yote ninayoyataja naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unayo mambo ya pekee ambayo yanakutambulisha, yanakutofautisha na wenzako. Kwanza, wewe ni mwadilifu. Wewe ni mtu mwenye upendo. Wewe ni jasiri. Wewe ni mtu mwenye utashi. Wewe ni mvumilivu. Wewe unajiamini, lakini wewe ni mcha Mungu. Mungu akubariki sana. Ningependa nizungumze kwa muda mrefu, Lakini namuona MC pale ananiangalia macho makavu, lakini itoshe kusema tunakushukuru sana na tunakukaribisha sana katika mkutano wetu mkuu. Solidarity! Walimu! Asanteni sana.
Asante sana.